Hii ndio fursa ambayo mimi nataka waambie hawa wachimbaji kwamba tuna wakala wa uchimbaji visima, lakini eneo kubwa la kuchimba visima zaidi ya 500. Sasa hivi tunakwenda katika kipindi hichi cha bajeti 22. Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kuona watu wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Tunakwenda kutekeleza miradi 1527. Na zamani forum hii mngeweza hii fursa hili, hawa ndio wawe wa kwanza kunufaika katika kuhakikisha wanapata kazi katika wizara yetu ya maji. La pili, tuna changamoto kwenye utafiti. Mje na solution namna gani sisi kama wizara tunaweza tukawasaidia hawa ili waone ule msaada wetu. Isiishie tu kupiga kelele wajisajili, kuwafukuza, kukamata, lakini na wao waone msaada wa wizara, mnawasaidia. Eneo lingine, hawa wakandarasi wanataka kusikia malipo, kazi wanapofanya walipwe kwa wakati. Isijengeke tabia eneo la Wizara ya Maji mtu kufanya kazi kulipwa ikaonekana kama ni ihisani, au kuonekane kuna watu wakishafanya kazi muda fulani wanalipwa kwa wakati, wengine mpaka hapana. Na maelekezo ambayo tumekushatoa, lazima twende na teknolojia ya kisasa. Mfumo huu wa electronics, mtu amefanya kazi, kazi ionekane, katibu mkuu kazi yake kufanyaje? Kulipwa. Kuliko huu mlolongo wa sasa unaweza ukaleta hata rushwa. Unakutana na DM sio mwaminifu au RM sio mwaminifu, anakuambia hebu nipe kwanza hela niende kule Dodoma nikapeleke hii certificate ili ilipwe. Hapana. Umefanya kazi, wanasema asiyefanya kazi asile, lakini anafanya kazi.